Lakini mwanadamu alivyo mdanganyifu, anaweza akajihukumu yeye mwenyewe, halafu baadaye akaikataa hukumu. Ni kama mtu unavyoenda ndani ya moyo wako.
Njoo, njoo, njoo. Mama yuko wapi?
Kwa mfano, mtu amekukopa hela, unafanya ujanja, hutaki kumlipa, lakini nafsi inakuambia kwamba ulichokifanya ili deni unapaswa kulipa na wajibu ndani yako, lakini bado mtu amejihukumu yeye mwenyewe, akaona kwamba anahukumiwa, ana hatia kwa kujihukumu yeye, akiwa hakimu, akiwa mshtakiwa, akiwa mshtaki, halafu baadaye mwenyewe ambaye amejihukumu anakwepa ile hukumu.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Anaenda kwa mama eh? Nenda kwa mama.
Anayekudai kupigia simu unazima. Sasa unaona ni wewe mwenyewe umejihukumu, sasa unazima ndani ya moyo wako. Na zamani watu waliokuwa wanasali sala wakitembea, wakati mwingine mtu kama ana deni la mtu akimuona anakaribia, anachukua rozari mkononi, halafu akimsalimia shumaramwai, anaamsha rozari kumuonyesha kwamba anasali rozari, kumbe anataka amkwepe asimdai deni. Sasa unaona binadamu ana nyumba ndani ambayo ina hakimu, ina mshtakiwa. Yeye ni hakimu, ni mshtakiwa, yeye ndiye anayeshitaki, ndiye anayetoa ushahidi, yeye mwenyewe anajihukumu, alafu bado ni mdanganyifu. Sasa tunataka mtu aende ndani ya nafsi yake katika siku hizi zote 40 ili kusudi ajitafiti. Sasa kipindi cha Kwaresima kinaanza kwa kujipaka majivu. Sasa majivu yana maana gani? Zinaweza zikawepo maana nyingi, mimi nitatoa tatu. Majivu ni kitu kinachotokana na kitu kilichochomwa. Ukichoma kitu kinatoa majivu, na si vitu vyote ukivichoma vitatoa majivu. Ukichoma chuma kitabadilika kutoka kwenye hali ya kuwa yabisi, kitakuwa kimiminika. Ukiendelea kukichoma kitakuwa hewa. Lakini kuna vitu vingine ukivichoma vinabadilika kuwa majivu na kinakuwa ni kitu kingine. Tunapochukua yale matawi tuliyokuwa tumebeba siku ya matawi, Jumapili ya matawi, tukayachoma, sijui ni matawi ya mitende, sijui ni matawi ya mizeituni, ukiyachoma yanakuwa majivu, yanabadilika kuwa kitu kingine, hayawi tena matawi. Unachoma matawi, kile kinachotokea yanakuwa majivu. Maana yake mwanadamu ni mtu atakayebadilika. Leo hupo, kesho utakufa. Leo unaishi, kesho utakuwa maiti. Roho ikishatengana na mwili, hatukuiti tena binadamu, unakuwa maiti. Kwa hiyo mwanadamu lazima hiyo alitambue kwamba yuko katika hatua za kubadilika, anabadilika. Na mabadiliko yenyewe wakati mwingine yanaanza taratibu, unaanza kuyaona wewe mwenyewe. Ulikuwa na meno mdomoni, sasa hivi umekuwa kibogoyo. Ulikuwa na sura nzuri, sasa una makunyanzi. Ulikuwa na nguvu, sasa hivi nguvu hazipo. Ulikuwa unakimbia kimbia, unachakarika, unatafuta mali, unatafuta vitu vya kujikimu, inafika mahali huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya shughuli yoyote. Mwanadamu ni mtu anayebadilika. Kwa hiyo tujitambue hivyo kwamba tuko katika safari ya kubadilika, hatutabaki tulivyo. Kwa hiyo mwanadamu ajione kwamba ingawaje yupo, lakini atabadilika. Jambo la pili, maana ya majivu. Majivu ni vumbi, ukiyapuliza kwa upepo yanakimbia. Ndivyo binadamu alivyo. Binadamu ni mavumbi. Ndio sababu anasema binadamu ulitoka kwenye mavumbi utarudi kwenye mavumbi. Si kwa maana kwamba ulikuwa na mavumbi kama yale tunayojipaka, baadaye ukawa mtu, alafu baadaye utakuwa mavumbi. Ingawaje kuna sehemu nyingine wanachoma maiti zinakuwa mavumbi, lakini kwa maana kwamba tunaweza kutumia neno jingine la kusema binadamu ni volatile, ni kama kimiminika kinachopotea, kama petroli ikiweka kwenye jua inapotea. Sawa jamani? Unaweza ukawa na mali kesho ukafilisika kabisa, ukafilisika. Unaweza ukawa na nguvu ukazeeka zikaisha, ukapata ajali zikaisha, ukaugua zikaisha. Unaweza ukawa na utajiri hata kama hujaisha, magonjwa yakakuzuia kuufaidi. Kila ukila kitu kizuri unatapika. Kwa hiyo binadamu ni mtu ambaye anapita.
Ni kitu ambacho ni vumbi, yani tusijione thamani yetu iko katika kule kuwa katika huu mwili. Ni kitu ambacho kinatoweka mara moja. Chukulia watu kama wa Ukraine, Mtu ana mali zake, shughuli zake zinaenda vizuri, anafanya shughuli zake. Basi mikasa imetokea, vita imekuja, wanarusha bomu, nyumba yako, biashara yako, duka lako, lote linateketea. Unarudi sufuri. Unakosa lolote, lakini ni matokeo ya dhambi ya mwanadamu. Na kwa vile dhambi ina tabia ya jamii, huwezi kutenda dhambi peke yako, unatenda dhambi na jamii. Wanasema the social extension of sin. Hata kama umejificha peke yako kichakani au ndani ya moyo wako, ukitenda dhambi inaigusa jamii. Ndio sababu tunawaombea watu wote, kwa sababu hata wengine hatuwajui, lakini kanisa lina wajibu wa kuliombea, kumwombea kila mtu, hata kama umetenda dhambi wewe peke yako. Na dhambi nyingine ukiitenda wewe peke yako inaleta madhara kwa jamii. Kwa hiyo dhambi ina social extension. Dhambi ya mtu mmoja itaathiri jamii. Wewe unafanya shughuli zako kwa amani na salama, lakini anakuja mtu mwingine kwa sababu ya dhambi zake, tamaa zake, anakuharibia mipango yako. Lakini tuukubali, huo ndio ukweli wa binadamu kwamba tunaishi katika matatizo hayo ambayo hata Kristo mwenyewe alikutana nayo. Kwa hiyo mwanadamu, ujue kwamba wewe ni uvumbi, yote unayoyafanya uendelee kuyafanya ukimtegemea Mungu, lakini ujue kwamba lolote linaweza likatokea, na likitokea basi hiyo ndiyo taarifa, hayo ndiyo matokeo ya dhambi, hicho ndicho kifo. Kwa hiyo mavumbi yanaonyesha kwamba basi shughuli tunazozifanya na sisi wenyewe basi tuko katika uwezo wa Mungu, tumtegemee Mungu. Vitu vingine tukivitegemea havitupi msaada. Mungu peke yake ndiye anaweza akatukomboa, kwa sababu hata kama tukipoteza mali zetu, tukifa, hatimaye tukifa kifo chema, tutakuwa salama, tutatoka katika maisha duni, tutaingia katika maisha ya umilele. Vumbi, maana ya tatu, vumbi ni uchafu. Ni uchafu ambao ukiugusa unachafuka mara moja. Ukianguka kwenye mavumbi utajaa mavumbi tu. Lakini pia ni uchafu ambao unasafishika haraka. Ukiwa na mavumbi unanawa kwa urahisi, unaweza hata ukanawa bila sabuni. Sasa maana yake nini? Maana yake tunapojipaka mavumbi, maana yake tunajinyenyekeza. Ni ishara ya unyenyekevu kwamba hata kama nina nywele nzuri, hata kama nina nguo nzuri, kwa sababu ya udhaifu wangu mimi si kitu, ninastahili hata kuingia kwenye mavumbi, lakini bado naweza nikanyanyuka kutoka kwenye huo uchafu kwa urahisi. Kwa hiyo ni ishara ya kujitambua kwamba mwanadamu kiroho anaanguka kwa urahisi, anaingia mavumbini. Lakini vile vile kwa sakramenti ya kitubio na kwa misaada mbalimbali na neema ya Mungu anaweza kabadilika. Ndio sababu kipindi hiki tunawahimiza watu wafanye kitubio, na utakuwa na muda maalum kabla ya Pasaka wa kujitakasa kwa sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo muitumie hiyo. Hiyo ndiyo maana ya mavumbi. Sasa katika kipindi cha Kwaresima tunahimizwa tufanye nini? Tunahimizwa tufanye mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusali. Na tunaposali sio kwamba tulikuwa hatusali, tunahimizwa tusali tukutane na Mungu. Tusali sio kwa kupayuka payuka, tusali kabisa kwa kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu aonekane. Na kama Mungu aonekane na hatuwezi kumgusa, namna pekee ya kuongea, ya kumuonana na Mungu ni kwa njia ya kusali. Kwa hiyo usali kwa mazungumzano na Mwenyezi Mungu, sio mazungumzo. Kuna tofauti kati ya mazungumzo na mazungumzano, monologue na dialogue. Dialogue maana yake wote mnashiriki, ongea na Mungu, msikilize, halafu muwe Napeana taarifa, mnatembea pamoja. Ukiishi namna hiyo, hata kwenye magumu hautamuona kwamba Mungu yuko mbali na wewe, kwa sababu Mungu anatulinda, anatembea nasi katika furaha na katika shida. Sasa kwa sababu ya udhaifu wetu, tuamini kwamba haya maisha yetu kwa vyovyote vile tutakutana na magumu, na magumu mengine yanatuletea heri. Waya wanasema obusharizi bwakaguruma mbobunuzi bwako ekirientura ndumwa mwoyo, si ule utamu kwa kulientura zisharira, lakini moyo ukipenda basi unakula na unafurahi. Pilipili sio tamu, kwa maana kwamba ukimpa mtoto anayenyonya basi atalia mara moja, lakini wewe ukila pilipili unafurahi, sababu utamu wa pilipili ni ule uchungu wake. Sasa mambo mengine tunayoyafanya hayo ndiyo yatakayotuletea heri kubwa zaidi. Anayetaka kuwa profesa atapita katika mchakato mgumu wa kusoma na kukesha kwa ajili ya kuwa profesa. Kwa hiyo uwe kama mwanamke anayejifungua ambaye anasikia machungu, lakini hatimaye akimzaa mtoto anafurahi. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa ya kujikaza. Tulilie biempita, tutakula mambo ya jasho, maana yake unakazana, na unapokazana na hatimaye unapata thawabu. Na wengine wanasema hivi, ni nani atapewa zawadi au ataitwa shujaa bila kupigana vita? Ukae hapo waseme wewe ni shujaa. Aha, wanasema hao ni mashujaa kwa sababu wamepigana vita. Nadhani kabla ya vita vya mwaka 78 vya Kagera na vya Tanzania na Uganda, tulikuwa hatuna sikukuu ya mashujaa. Tulikuwa na sikukuu ya mashujaa baada ya vita, watu wamepigana vita wakafa vitani, tunawaita mashujaa. Kwa hiyo thawabu au thamani ya kuwa shujaa inatokana na unavyopigana. Sasa katika hatua hiyo ya kwanza ya kusali, uongee na Mungu. Ndio sababu tunasema ingia ndani ya moyo wako, alafu uongee na Mungu, alafu uone una hazina gani ndani ya moyo wako ambayo ndio utaitoa nje, kwa sababu yale unayoyafanya nje kwa maneno, kwa matendo, hata kwa mawazo yanatokana na hazina uliyo nayo ndani mwako. Sasa ingia ndani ya chumba chako, jiulize, mimi katika mazingira haya nitatoa nini? Una chochote? Una hazina yoyote ndani yako? Mswahili anasema gunia tupu alisimami. Sasa wewe una gunia, unataka kulisimamisha bila kitu. Wewe unataka kuchangia nini katika maendeleo ya kiroho ya kwako binafsi, ya watu wengine, maendeleo ya kimwili ya watu na ya kwako na taifa kwa ujumla? Kwa hiyo lazima uingie ndani kabisa, ndani ya moyo wako kwa njia ya sala. Na sala inaongozwa na imani. Imani maana yake ni kule kuamini kwamba kitu sikioni, lakini zipo ishara zinazodhihirisha kwamba hiki kitu kipo, au kitu nakitarajia lakini sijakipata sasa hivi. Ukisoma waraka kwa Waebrania, ule waraka kwa Waebrania wametoa maana ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Jambo halionekani lakini ni bayana. Kwa mfano mimi sijawahi kufika London, lakini ni bayana kwamba London ipo. Kila mara nasikia wanatangaza radio BBC, sio ametoka London. Mjomba wangu anaenda London. Kweli alikuwa anazunguka tu hapa, anaishia Msira alafu anarudi, anadanganya danganya tu. Kwa kweli London ipo hata kama sijafika, kwa sababu ni bayana kwa mambo fulani fulani. Mungu hatumuoni, hatumugusi, lakini kutokana na vilivyoumbwa ni bayana kwamba Mungu yupo, kwa sababu yule ambaye ameweka vitu hivi akavipa mwanzo, huyo ndiye tunamuita Mungu. Hivi vitu vina mwanzo wake. Mimi namuita Mungu, mwingine atamuita mwanzo wa kitu, mwingine anasema ni chimbuko, mwingine anasema ni unmoved mover, mwingine tutatumia lugha mbalimbali kuongelea kitu kile kile. Kwa hiyo akionekani, lakini ni bayana, hakika ya mambo yatarajiwayo. Vitu vingi tunavifanya kwa imani, hata biashara, hata kujenga nyumba, hata kusoma shule tunafanya kwa imani. Unapokuwa form 1 ujawa profesa, ujawa daktari, lakini unajua nikisoma form 1 nikafanya A B C, Form 2 nikafanya A B C, form 3 nikafanya 1 2 3, form 4 na kuendelea, chuo kikuu nitakuwa daktari. Kwa hiyo unakuwa na hakika ya kile unachokitarajia kutokana na yale unayoyafanya. Hiyo ndiyo imani. Imani sio kufumba macho. Tulipokuwa preparatori walizoea kutufundisha sisi, tukienda kusali, ukiingia kanisani unafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu unafanya hivi. Baada ya sekunde kadhaa alafu namaliza. Kwa hiyo ni giza, yaani imani ni giza au hapana? Hiyo sio imani, huo ni ushirikina, kwa sababu ushirikina utakuwa unaamini katika kitu ambacho una sababu za msingi. Kwa hiyo ni tofauti kati ya imani na ushirikina. Na unaweza ukawa unasali kanisani lakini wewe ni mshirikina, kama mtu ambaye anaamini kwamba rozari inaweza ikaweka mbolea kwenye mahindi, ambavyo sivyo. Mtu anaenda kwenye shamba haweki mbolea, alafu anachukua rozari anazungusha hivi hivi, anafanya hivi, anafikiri rozari itaweka mbolea. Hapana, unasali rozari, rozari inakuelekeza mpara mpara nini, ili utafute mbolea, utafute dawa ya wadudu, alafu upate ushauri na saa wa afisa kilimo ili ulime vizuri. Rozari haiweki mbolea. Au Bikira Maria atatoka mbinguni achote maji? Hapana. Utamuomba, utapata nguvu, alafu maji utachota wewe mwenyewe. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya imani. Hata mimi ninayehubiri sitakula mahubiri, nitakula sadaka yenu, sababu baada ya njia msalaba wameweka kitunga, mkaweka hela kwa ajili ya watumishi wa Mungu kula. Awali njia ya msalaba sitakula kituo cha sita. Ni tutasali pamoja kituo cha sita, wewe utaguswa, alafu utaniwekea kwenye sanduku, naendelea na kazi ya Mungu. Lakini kituo cha sita sikili, sio chakula wala sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo imani sio kufumba macho alafu baadaye ukifumbua macho basi nilikuwa na imani. Kwa hiyo kusali ni hatua ya kwanza. Kitu cha pili tunachohimizwa kufanya katika kipindi cha Kwaresima ni kufunga. Sisi tunasema ni mfungo wa Kwaresima, itategemea wewe lugha unayotumia. Waingereza wanasema Lenten season, ni kipindi, ni Lent. Sisi tunasema ni kufunga. Wagiriki na Walatini wanasema ni Kwaresima. Sasa sisi kwa nini tumechukua neno kufunga? Tunachukua neno kufunga likiwa na maana nne, unaweza ukaongeza. Maana ya kwanza, kufunga maana yake ni kuacha kitu fulani ili ufanye kitu fulani kwa maana ya kipaumbele. Mmefunga shughuli zenu ofisini kwa sababu katika saa hii ya Ijumaa kwenu au kwa wengi kipaumbele ni njia ya msalaba. Kwa umefunga shughuli hiyo ukaja kusali, kwa sababu kusali umekupa kipaumbele, ukasimamisha hiki ili ufanye cha maana. Sasa mfungo wa Kwaresima maana yake kila muumini akipe uzito kipindi hiki. Funga shughuli zako, funga fikra zako, jitafutie muda wa kuacha mambo mengine ukatafakari juu ya maisha yako ya kiroho, kwa sababu hayo ndiyo ya msingi. Haya mengine yanapita, ni mazuri, yanatusaidia katika safari ya kumwendea Mungu, lakini sio kilele. Waingereza wanasema it is not an end in itself. Hatupendezi, hatuli tushibe ili tubaki hivi milele. Tunashiba kwa sababu tunajimudu, tunaendelea kuishi tukiwa tunasubiri kukamilika tutakapokufa. Sasa lazima tuache hizi shughuli nyingine tunazozifanya ambazo nazo ni muhimu, ni nzuri, ni za maana, tunazihitaji, lakini kikubwa zaidi, je, tutakapokuwa tumefanya haya yote tutakamilika? Kwa hiyo unafunga shughuli, unakuja kufanya nini? Kufanya jambo hilo la msingi.